Jana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya China ilitoa taarifa kwa umma ikielezea kwamba kuanzia kesho tarehe 28 mwezi Machi 2020 itasitisha kupokea raia wa kigeni kutoka nje ya nchi. Maana yake nini? Mtu yeyote ambaye ana visa ya kuja China au mtu yeyote ambaye ana hati ya ukazi, resident permit ya China, hatoruhusiwa kuingia ndani ya nchi hadi hapo itakapotangazwa tena. Uamuzi huu ni sehemu ya hatua ambazo wanachukua kudhibiti kuingia kwa maambukizi ya COVID-19 ndani ya China. Hii ni hatua ya muda mfupi, na mara baada hali itakapoboreka wataifuta na watu wataruhusiwa kurejea tena. Sasa nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, hususan wanafunzi, maanake wanafunzi wengi wana hati za ukazi, wasirejee China kama hawapo hapa ndani ya China hivi sasa. Vile vile kwa wafanya biashara wasije China kwa sasa hadi hapo zuio hilo litakapotokea. Kwa ujumla hali ya hapa China ni nzuri. Udhibiti wa maambukizi mapya unakwenda vizuri. Katika siku 3 mfululizo haijaripotiwa maambukizi mapya ndani ya China, na vile vile tumeshuhudia jimbo la Hubei ambalo lilikuwa kwenye lockdown limeanza kufunguliwa kidogo kidogo, na jana kwa mara ya kwanza treni yenye abiria 800 ilitoka katika jimbo la Hubei kuja hapa Beijing. Kwa hiyo hii ni matumaini kwamba hali inazidi kuboreka, na tunaomba Mungu iboreke 100%, lakini vile vile iboreke na huko sehemu nyingine duniani ambako mapambano yanaendelea.